11. Mtoto anaamka mwenyewe kujiandaa kwenda shule, kubeba madaftari mwenyewe. Anarudi baba hayupo, mama hayupo, wako wanatafuta pesa, wasipotoka hawezi kula. Anaenda shule, huwezi angalia homework yake. Mtoto akae na wazazi. Watoto wanajua kuimba nyimbo za Diamond kuliko kusoma visomo vya madrasa, kwa sababu hawakai na wazazi kufundishwa. Sisi tumekuwa chini ya mikono ya wazazi, chini ya mikono ya wazazi majirani, kwa sababu umaskini haukuwa mkali. Ukikosea hata kama mama yako hayupo, mzazi wa jirani anakuchapa fimbo. Ndio sababu tumekuwa na adabu. Leo ni shagala bagala. Hawa watoto mnawazaa kwenye aina hiyo ya maisha, baada ya miaka 20 watakuwaje? Hawa watoto mmoja atakuwa mwanasheria, mmoja atakuwa polisi. Polisi wa miaka 30 inayokuja nchi hii atakuwaje? Mtoto ambaye hakutunzwa na baba na mama, hakufundishwa maadili, hakufundishwa dini, atakuwaje? Utakuwa na jambazi aliyevaa uniform. Sijui kama watu wa Tanga wazee wangu mnanielewa. Vijana mnaweza msielewe sana. Askari watu hawa tunawalaumu bure. Tunawalaumu bure hao. Tunasema wanapokea rushwa, wanafanyaje sasa? Kwa mwaka nakwambia, kwa mwaka huyu na nyota zake huyu hawezi pata milioni 4. Nakwambia hapati. Mimi nimekuwa bosi najua. Wanafanyishwa kazi katika mazingira magumu, hata mafuta saa nyingine wanaomba. Canada ukiapa kiapo cha kuwa polisi, unaanza na mshahara wa milioni 150 ya Tanzania kwa mwaka. Ukitaka kusoma unasoma. Shule ni bure watoto. Na kila polisi ana gari na una garantii ya nyumba bedroom 3 nzuri. Mtoto wako kule akisomea polisi ama firefighter, zimamoto, familia inajivuna kwamba mtoto wangu amekuwa polisi. Hakuna kazi ya heshima duniani kama kazi ya boots ya polisi, jeshi na zimamoto, kwa sababu hawa wana riski maisha kwa ajili yetu. Wako hapa ili kikitokea jambo hakuokoe. Waambie wanalipo shilingi ngapi. Ndio sababu ukikutana na polisi hivi usiku akakusimamisha, akakusacha, akakuona milioni 2, mwachie milioni 2 toka nduki, kwa sababu unaweza ukachukuliwa na kichwa pamoja na wewe. Wamechoka, wana hali mbaya, wamefanya kuwa maskini, wamefanya kuwa maskini. Na nyie maafande, maafande nyie ndio mnasaidia CCM kutawala. Wakurugenzi na watendaji wa kata wanaosimamia uchaguzi hawawezi kuiba uchaguzi nyie kama mmenyosha bunduki kwa wananchi, hawawezi. Nyie mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zake, sio kuiba kura. Ni bora uvue jezi useme nipelekeni jela, historia ya kuandike kwamba huyu alikataa dhulma akafukuzwa kazi. Mungu atakufungulia mlango mkubwa kuliko hii kazi. Mimi ningekuwa mbunge wa Arusha leo kwa CCM na pengine ningekuwa waziri. Kabla sijakimbia mimi nimeitwa, nimetafutwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa, nimetafutwa na Bashiru, nimetafutwa na Kitwanga akiwa waziri wa mambo ya ndani. Bwana mzee anataka kufanya kazi na wewe, uwe mbunge hapa, hatufanyi kura ya maoni tena. Mmoja siku moja akapiga simu, kumbe yuko na Magufuli, akaweka loudspeaker. Na mimi nikasema sikujua, nikasema huyo fara mimi hawezi kuwa mwenyekiti wangu wa chama taifa huyo. La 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 la. Nikapiga simu nikaambia Magufuli alikuwa yuko, ulikuwa uko live. Break ya pili nilifungia Kenya, afu kuambia bwana sasa anasemaje? People, nilikataa. Nilikataa. Kwenye uchaguzi wa kanda hii ya kaskazini, Bashiru mimi katibu mkuu ananipigia simu anasema 30 atakushinda. Nikamwambia mimi ni mtoto wa mjini kitambo, nitampiga mgombea wenu.
Wakanifukuza bunge karibu miaka miwili, wamenipeleka jela. Mimi nimekwenda mahakamani 2015 mpaka 20, miaka mitano mara 4 kwa mwezi mfululizo. Kila mwezi naenda mara 4 mfululizo. Wakanizima, hawakunipa mshahara, hawakunipa posho. Na mimi kule bungeni nishakopa hela zote kule. Nienda, simlisikia alisema ndugu yangu aliambia bwana hiyo. Ni kweli mimi nienda nikachukua. Nilisoma ramani ndugu zangu. Nikaona huyu Magufuli na pressure huyu tutakuja kukosa kinywa mgonga. Angeamka tu siku moja,
Ndugu zangu wa Tanzania, tumeamua kuchukua hizo fedha zikasaidia vijana.
anachukua tu hela yako. Sasa alikuwa anafanya hivyo. Nikaenda nikazikopa hela zote. Bwana kuna ngapi hata 300 leta. Kuna nyingine ngapi 200 leta, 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 leta. Wakitafuta kwenye akaunti hawazioni. Wakanisimamisha ubunge kimkakati. Mwaka mzima hawalipi deni langu. Deni likafika juu sana. Juu. Benki ikaambiwa iandike barua kunitishia. Nataka hii watu mnaonunua mjue. Benki ikaandika barua kunitishia kwamba tunaomba, tunakupeleka mahakamani, tunataka tushike mali zako. Nikawajibu. Nikaambia msitumie pesa kwenda mahakamani, tafuteni sana muda niwatembeze muone mali zangu zote, afu mchague inawafaa. Kimoja tu msifanye, mchukue mke na watoto na roho yangu. Wakaniita kwenye kikao. Nikaenda na mtoto wangu wakati wa miaka kama 13. Wakasema muondoe mtoto. Sema anajua kila kitu sababu tunaombea tatizo. Sasa mheshimiwa unasemaje? Nikasema mimi naenda bungeni kuambia walipe hela zangu zote za malimbikizo karibu milioni 300 na ngapi. Wakikataa tutarestructure mkopo, talipa polepole. Kazini wangu mmoja akaniambia si ukubaliana nao? Nikamwambia over my dead body. Tunakaribia kumaliza bunge, Bashiru ananiambia tutakulipia mikopo yako yote na tunakufanya kuwa mbunge na tunakupa kiinua mgongo. Nikasema no, nikishindwa kulipa hii mikopo nitauza figo. Si CCM mimi. Tumemaliza uchaguzi, nikawekwa katika listi ya watu watano ambao wanatakiwa kumalizwa. Na mimi nilikuwa shatoa nabii, nikasema mzee achomo haendi muda mrefu. Nikakimbia. Nimekimbia, ikapigwa simu Kenya, Uhuru akanikamata Kenya. Nikawekwa polisi Kajiado. Hii ioneni kama story, ni maisha ambayo unaweza ukafa na hata taki katika process yake. Maisha magumu sana. Unakimbia kulinda roho, unakimbia na mtoto na watoto na mke, umeacha nyumba sio moja, unaacha wazazi, unaacha magari, unafunga biashara. Lakini hapo nilikuwa na nafasi ya kuwa mbunge wa Arusha, natakiwa niseme tu yes, hakuna mwanaume kama Magufuli. Na mimi nikasema hakuna boya kama wewe. Nimekamatwa Kenya, Uhuru akasema mimi nirudishwe Tanzania. Mimi ilipigwa simu Kenya, mimi nimekamatwa Kenya, naambiwa mimi nataka kupindua nchi. Shikwa na komando wa Kenya, wekwa kituo cha polisi, nikapelekwa hotelini, nikazungukwa na komando wa Kenya, nikatetewa na jumuiya za kimataifa na mabalozi, nikaenda nikapewa hifadhi ya kisiasa Canada. Mambo yatulia, nimerudi, nimeanza moja. Alafu kuna boya hapa unanunuliwa kwa kupewa toyo. Wewe ni risi kweli wewe? Unapewa boxer, unanunuliwa. Ndugu zangu wa Tanga, hakuna raha katika moyo na mifupa kama kupigania haki. Ni bora mateso yanayoambatana na haki kuliko raha inayoambatana na dhuluma. Mimi nasikia raha sana nikiwasema CCM, kwa sababu kuwasema CCM ni kumsema shetani. Nasikia raha sana kumsema shetani vibaya, kwa sababu maisha yetu yanazidi kuwa mabaya. Nyie msipounganisha nguvu kwenye chama kimoja, na ndugu zangu, chama kilichobaki ni Chadema. ACT, mnisamehe hapa, mnisamehe sana.
Hivi ACT Zanzibar wanatekeleza ilani ya chama gani? Ya CCM. Wanakuwaje kule wapinzani, wanakuwaje kule watawala afu huku wapinzani? Mwenyekiti wa chama sasa hivi ni nani? Osman. Osman ni mwenyekiti wa chama ACT. Yuko serikali gani? Ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa mchanganyiko huu, ukiona unalala msichana wa kazi chumbani kwako, huyo sio msichana wa kazi, ni mke wako mdogo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.